Yes, madini halisi ya da ya cheza ya. Kanisa ni sura, mwanamke ni uso. Jamani, wewe elewa tu, kuna utofauti kati ya sura na uso. Sura inapatikana kwenye moyo na uso unapatikana ni umbile la nje tu. Kanisa amebeba utii, unyenyekevu na upole jamani. Oh. Mwanamke ni ukorofi tu, ni kelele kila wakati jamani, kila kukicha ni ugomvi tu, mpaka na mmewe anatamani achelewe kurudi.
Mwanamke ni uso, yo yo yo. Mwanamke ni uso, sio sura. Mwanamke ni uso, yo yo yo. Mwanamke ni uso, sio sura.
Hata Muumba mwenyewe anatazama moyo, hatazami uso wa nje, maana uso wa nje unaweza kupotea. Ndiyo maana nimesema ni umbile tu. Kanisa ni yule aliyechujwa na chujio la Muumba. Mwanamke bado hajachujwa, na kinachoolewa ni utii na unyenyekevu. Yeyote akikosa utii na unyenyekevu hawezi kuolewa. Chama ya twende.
Mwanamke ni uso, yo yo yo. Mwanamke ni uso, sio sura. Mwanamke ni uso, yo yo yo. Mwanamke ni uso, sio sura.
Ukiona nacheza tayari nimekwisha kupita kwenye chujio. Ukiona nacheka ni kwa sababu nimekwisha kupita kwenye chujio. Ukiona naruka ni kwa sababu nimekwisha kupita kwenye chujio. Ya Baba Halisi ni Tanzania. Ya kuna aliyelipa gharama mimi kuchujwa. Nani huyo? Baba Halisi. Kuna aliyelipa gharama mimi mpaka nikachujwa safi. Ni nani huyo? Mama Halisi. Kuna aliyekubali kulipa gharama mpaka mimi nikachujwa vizuri. Ni nani huyo? Ni mnara mmoja Halisi.
Mwanamke ni uso, yo yo yo. Mwanamke ni uso, sio sura. Mwanamke ni uso, yo yo yo. Mwanamke ni uso, sio sura.
Mwanamke mrembo haolewi na bwana mmoja. Ila kanisa huolewa na kichwa tu. Sura ina utii na unyenyekevu na upole, hiyo ndo injini ya kuendesha agano lako. Ya madini halisi.